Jambo moja muhimu sana, muhimu sana, jambo la character au tabia. Sema tabia. Unaweza ukaliita majina mengi yanayofanana na hilo, tabia, mwenendo. Tabia ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Kwa bahati mbaya sana, sasa hivi kuna kizazi cha warokole ambao hawajali tabia, hawajali kabisa. Yaani yeye anaenda kanisani, akishatoka ule mlango, yeye na wasioenda kanisani wanafanana. Hakuna tabia yoyote aliyonayo inayomtofautisha na watu ambao wanasema mimi nimemwamini Yesu. Hana chochote. Kutukana anatukana kama mtu mwingine yeyote. Kusengenya anasengenya, kuiba anaiba. Anafoji, anagushi nyaraka ofisini, anaiba hera. Mtu anasema nimeokoka. Anatapeli watu. Akiongea anatia chumvi kwenye maneno yake ili mtu aamini. Tabia, naomba nikupe siri. Mungu hana tatizo kabisa kuwabariki watu wake. Hana tatizo. Tatizo kubwa ni watu wake hatuna uwezo wa kuzibeba zile baraka zikatunzika mpaka tukaona matokeo. Naomba nikupe maana ya neno baraka. Baraka sio hera. Baraka sio kazi unayopata. Baraka sio mme, sio mchumba, sio nani. Baraka ni ile nguvu inayovileta hivyo. Kiza vizuri. Ile nguvu inayovileta hivyo vitu ndio baraka. Kwa mfano, mtu wa Mungu akikutamkia na ubarikiwe, ametamka nguvu itakayoleta matokeo fulani fulani mazuri. Sasa ili ile nguvu ilete matokeo, ni lazima uitunze, uihifadhi, isipotee. Na njia ya kuihifadhi ni kuishi katika tabia zinazotakiwa. Mnanielewa au mnielewi? Kama unanisikiliza vizuri, mpigie Yesu makofi. Sasa Wakristo wengi wanapiga mistari miraba nyuma ya watu, mbele ya watumishi wa Mungu kuwekewa mikono na kutamkiwa baraka. Watumishi wa Mungu nao tunajua namna ya kutamka mabaraka siku hizi kwa nguvu zote. Ubarikiwe, utakuwa kichwa na sio mkia. Napokea, I receive. Amen zinatolewa ndefu, lakini hakuna matokeo. Unajiuliza tatizo liko wapi? Mtumishi amejipinda, amefunga, ameomba, amemtafuta Mungu, lakini matokeo hayaonekani. Na tunasema huu ni mwaka wa matokeo. Hamna matokeo. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye tabia. Sema tena, tabia. Tabia ndiyo inayohifadhi nguvu ya Mungu ndani yako. Tabia ndiyo inayohifadhi baraka isipotee. Tabia. Ukitamkiwa neno zuri na mtumishi wa Mungu au na baba yako, mwanangu ubarikiwe, mwanangu Mungu akuinue, unatamkiwa maneno mazuri, wewe unatoka hapo unaenda kuzini, unatoka hapo unaenda kunywa pombe, unatoka hapo unaenda kuiba, unatoka hapo unaenda kusengenya. Umeshindwa, bakuli lako la kuhifadhi baraka umelitoboa mwenyewe. Kwa hiyo zitakuwa zinaingia lakini zinavuja, zinaingia lakini zinavuja. Sema tena, tabia. Kama wewe tabia yako unataka kuishi kwa tabia nzuri, wakati tu kuna mtu anakuangalia, mshirika mwenzio wa kanisani anayekujua huyu ni mshirika mwenzetu, basi hapo hey, haleluya, mtu sawa. Lakini ujue kama ukiwa peke yako unafanya madude, unatoboa mfuko wako wa baraka, unautoboa. Tatizo sio Mungu kukubariki. Mungu anakubariki. Mungu hajapata shida ya kubariki watu, wala hajaishiwa baraka. Tatizo watu hatuna uwezo wa kuzihifadhi zile baraka mpaka zikazaa matunda. Ukitamkiwa baraka leo, usifikiri leo leo inaweza ikatokea. Unaweza ukatamkiwa baraka leo, matokeo yake ukayaona ndani ya miezi kadha ijayo. Baraka zingine hata miaka kadhaa. Uwezo wa kuhifadhi ile baraka mpaka ikuletee matokeo unao. Tabia ziko nyingi, lakini leo moja tu. Siku Mungu akinijalia tena nitazungumza zingine huko mbele ya safari. Ufungue pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 14.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, waita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Wake.
Kila mtu kwa kadri gani?
Ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri gani?
Ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri gani?
Ya uwezo wake.
Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida. Sema akachuma faida.
Akachuma faida.
Sema tena akachuma faida.
Akachuma faida.
Sema tena akachuma faida.
Akachuma faida.
Akachuma faida talanta nyingine 5. Tuendelee. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Sema akachuma.
Akachuma.
Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Tuendelee. Baada ya siku nyingi, sio chache, nyingi, akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. 100, hiyo ni 100%, si ndio?
Yes.
Akaja bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Sema mwema na mwaminifu.
Mwema na mwaminifu.
Sema tena mwema na mwaminifu.
Mwema na mwaminifu.
Sema tena mwema na mwaminifu.
Mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Tuendelee mbele. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, nitakuweka juu ya mengi, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Hebu tulia hapo kwanza. Naomba tutathmini hiyo kauli. Je, ni kweli huyu bwana alitaka kuvuna ambapo hakupanda? Kwa sababu aliweka hela yake. Kwa hiyo huwezi ukasema anavuna asipopanda wakati amekupa hela. Mnanielewa ninachoongea hapo? Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na sifa nyingine ya uongo, alikuwa muongo huyu. Mimi tumepatana, nakupa mtaji, fanyia biashara, nikirudi nikute faida. Halafu unaniambia nataka kuvuna faida mahali ambapo sikupanda wakati mtaji nimeuacha. Je, hiyo ni sahihi? Sio sahihi. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Hiyo hapo. Mimi naamini akili yangu inanituma kwamba alimrushia hapo. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Tuko wote hapo? Wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Vivu huyu. Mtumwa mbaya hana character. Hana character. Halafu ni mvivu, mlegevu yule. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Endelea. Ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Ningoje nikufafanulie ishu ya riba. Riba ni nini? Unapoenda kuwekeza hela na ukahitaji anapokurudishia mtu akurudishie na riba, Watu wengi wanalihukumu hilo jambo kuwa sio la kibiblia, lakini tunaona kwenye Biblia Yesu ametoa mfano wa riba. Tena walioleta riba wakapongezwa kabisa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa usifikiri kila mtu atakukopesha hela bure. Ukienda mtu akakukopesha akakwambia mpendwa, hii hapo ukirudisha unarudisha na riba. Ah, mpendwa wewe umeokoka. Ah ah. Imo kwenye Biblia bwana, tuelezane ukweli. Sitake vya bure sana. Mtu ukikopa na mmepatana urudishe riba, lazima urudishe na nini? Ulikopa shilingi milioni 1, amekwambia utarudisha milioni 1 na 200,000. Sio urudishe ile milioni 1 peke yake, urudishe na ile 200,000 ikiwa juu. Hiyo ni kibiblia, imo kwenye Biblia. Sema amina. Sema nakusikia mchungaji. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Tuendelee. Basi hii hapa inatisha. Mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Pigie Yesu makofi. Watu waliitwa na bosi wao, akawaachia mitaji, lakini mitaji ile iliachwa kila mtu kwa uwezo wake, kila mtu kwa kadri ya. Sasa huu uwezo tunataka kuangalia ni uwezo gani ambao uliangaliwa mpaka yule bwana akaona, huyu naweza nikamwachia 5, huyu naweza nikamwachia 2 tu, huyu hapa, huyu 1. Aliangalia uwezo gani? Baadaye tunagundua kwenye maandiko kumbe aliangalia uwezo wa aina mbili. Na ukiangalia uwezo wa aina zote mbili aliyoangalia ulikuwa ni uwezo wa kitabia. Ulikuwa ni uwezo wa nini? Kwanza tunagundua walipoleta matokeo ndio tunagundua kumbe alikuwa anaangalia uwezo gani. Alisema mtumwa mwema na mwaminifu. Mwema na mwema na kumbe alikuwa anaangalia wema wa mtu na uaminifu wa mtu. Tabia. Sema tabia. Sema tabia. Mwema na mwaminifu. Ili Mungu akubariki lazima uonyeshe tabia. Na mojawapo ni tabia ya uaminifu. Sasa hivi katika makanisa uaminifu ni mchache kama upo, ni mchache mno. Ndio maana watu wanahangaika, hawabarikiwi, wanahangaika, mambo hayaendi. Uaminifu hakuna. Uaminifu ni uwezo wa kufanya kitu sahihi hata kama husimamiwi. Unanisikiza vizuri? Uwezo wa kufanya jambo unalopaswa kufanya hata kama hakuna anayekuangalia, hamna anayekusimamia, utafanya vile vile ambavyo ungefanya wakati unasimamiwa, vile vile. Unajua uaminifu sio lazima tuwe mwaminifu kwa mtu. Unaweza ukawa mwaminifu kwako mwenyewe. Mtu mwingine amefungua ofisi yake, amejiajiri, lakini sio mwaminifu. Mimi ndo bosi bwana. Anaenda ofisini saa 5. Anaenda ofisini saa ngapi? Kwa sababu ofisi ni yake. Wewe, mimi naweza nikakwambia live kabisa, huo ni ujinga, ofisi hiyo sio yako, umepewa na Bwana. Au hamjanielewa vizuri? Mmenielewa hamjanielewa? Hiyo ni baraka umepewa na Bwana, uwe mwaminifu, isimamie. Nenda kazini kwako saa 2, kama ni saa 2, saa 2. Mimi nimejiajiri Bwana. Kwa hiyo unapiga misere tu. Unaenda ofisini saa 5, ukifika unaanza kukemea kemea tu wafanyakazi wako. Una akili, una akili. Yani mpaka ueleweke. Afu unasema Bwana unibariki. Abasekerebe kataraba. Nizione baraka zako mwaka huu usipite. Utapita huu mwaka. Kama hautabadilika mwaka utapita tena. Sema nakubali kubadilika. Uaminifu ni mdogo mno, uwezo wa kufanya kitu kwa usahihi. Vile vile uwezo wa kuishi vizuri hata kama hakuna anayekujua. Unaishije? Huyu jamaa aliangalia uaminifu.
Tunajua hilo baada ya matokeo walivyokuja kuleta hesabu, ndo tunajua sasa kumbe uwezo aliokuwa anaangalia ni uwezo gani. Kingine alichokuwa anaangalia ni juhudi. Hilo nimelizungumzia wiki iliyopita, sitaki kulirudia sana. Juhudi. Juhudi ni uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu na kwa akili, tena kwa uvumilivu, vyote unavichanganya, ndio juhudi. Tunajua hilo wakati gani? Wakati yule jamaa wa talanta moja alipokuja akaambiwa wewe mbaya na mlegevu. Kwa lugha nyingine, kumbe huyu mtu alikuwa na character ya ulegevu, hakuwa na character ya kufanya kazi ya juhudi, hakuwa nayo. Hakuwa na busara ya kuwekeza ile pesa, hakuwa na hiyo busara, alikuwa mjinga, alikosa tabia sahihi. Kuna watu wanahangaika kwa sababu hawana tabia sahihi zinazotakiwa ili awe na baraka. Hana tabia sahihi. Utabaki unalalamika sana. Badilika, badala ya kulalamika badilika. Kulalamika hakusaidii, kubadilika kunasaidia. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Sasa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. We mtu bado unaiba fungu la kumi, hutoi tithe, hutoi zaka. Yaani Mungu amekubariki na shilingi 10, umeshindwa kutoa moja kuileta kanisani. Moja imekushinda, moja. Alafu nataka Mungu akutajirishe kwa staili gani? Tuelezane ukweli. Na mimi nitakulipua sana ukweli, kwa sababu kwanza mafungu ya 10 mimi si umesikia hata mzee wa kanisa anasema ingekuwa na mafungu ya 10 yote naweka mfukoni mimi mchungaji, labda ungesema mchungaji anajipalilia. Hayo ndio tunayatumia kulipa kodi hapa. Sasa wewe unakuja una enjoy kiyoyozi, lakini hutoi fungu la 10 eti kwa vile tu hatupitishi msako. Wewe ulipata ngapi mwezi huu? Wewe ulipata ngapi? Piga, toa hesabu. Unatakiwa utoe. Sasa kweli kanisa kwanza kumaliza hesabu ya wote hawa kweli siku tatu tutaishi vipi? Inabidi tuwe mwaminifu. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Inabidi uwe mwaminifu, uwezo wa kufanya kitu sahihi hata kama hamna anayekusimamia. Mungu anaangalia sana hilo ili ubarikiwe, analiangalia sana. Uwezo wa kusema kitu sahihi hata kama hamna ushahidi. Ukifanya kitu ukaulizwa umefanya, mimi sikufanya, eti tu kwa sababu hamna ushahidi, nikikataa nani atajua? Umekosa uaminifu. Mtu mwaminifu hata kama amekosa, ukimwambia wewe ni kweli, naomba unisamehe, nimekosa, nilifanya, huo ndio uaminifu. Mnanisikiza vizuri? Na mtu kama huna tabia nzuri, huwezi ukasema umeokoka. Umeokoka nini? Kwa sababu moja ya tafsiri za kuokoka ni kubadilishwa. Sasa wewe hujabadilishwa, bado mzima mzima kabisa vile vile. Pigia Yesu makofi yangu. Mungu hana shida ya kubariki watu. Tatizo watu, mabakuli ya kutunza zile baraka yametoboka. Na bakuli la kutunza baraka yako ni tabia. Sema tabia. Mojawapo ni tabia ya uaminifu na tabia ya juhudi. Mtu ukitamkiwa baraka haina maana ulale usingizi mpaka saa 6 mchana, alafu usiku unaangalia vipindi mnaita series, unaangalia mpaka saa 8 usiku unaangalia. Mchana unasinzia, huwezi kufanya kazi, akili haiwezi kuwa na ubunifu, alafu umetamkiwa baraka. Hiyo baraka inajimanifesti kwa vipi? Badilisha tabia, utaona matokeo. Mnanisikiza vizuri? Sema haleluya. Badilisha tabia, utaona matokeo. Badilisha tabia, utaona matokeo. Sasa unaanzia wapi? Anza kwa kujihoji kama Daudi. Daudi alisema, Oh Lord, search me and see whether there is a wicked way in me. Nichunguze uone kama iko njia gani isiyo sahihi au
iletayo majuto ndani yangu, Iletayo majuto ndani yangu.
ambayo Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, nichunguze. Hatua ya kwanza, jiangalie, mwambie Mungu akusaidie. Na Mungu akikuchunguza, matokeo anapeleka kwa nani? Anakurudishia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sema mimi sijichunguzi Bwana Mungu, Biblia inasema Mungu ndo anichunguze, anichunguze yeye. Sawa, lakini akishakuchunguza matokeo anapeleka wapi? Kwani wewe ukienda kwa daktari kuchunguzwa waone ni nini kinakuletea usumbufu, baadaye ni lazima itarudi kwako. Bwana, wewe unahalisha kwa sababu umekunywa maji ambayo hayakuchemshwa, una minyoo, kanunue mebendazo, na minyoo yenyewe ni aina ya pinworm. Wewe una scabies kwa sababu wewe hauogi na sabuni. Scabies unajua vipele, eh? Ndio sababu unarudishiwa matokeo, na daktari anakuambia sasa ili isirudie, maana hata ukinywa dawa ukipona, usipobadili tabia itarudi. Chemsha maji ili sasa usipate minyoo tena, na kabla ya kula nawa mikono. Yaani anakuambia ubadilishe tabia. Daktari mzuri atakwambia ubadilishe nini? Tabia. Sasa watu wengine hawabadilishi. Kwa hiyo kila mwezi akipata mshahara, nusu ya mshahara kwenye matibabu. Akipata mshahara, nusu ya mshahara kwenye matibabu, kwa sababu hataki kubadilisha tabia. Ndio hivyo hivyo, yani ukipata baraka, robo tatu ya baraka zote zinapotea hivi hivi. Wenzio mliokuwa mmesimama nao mbele wanakuja na ushuhuda. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Nashindwa hata nianzie wapi. Na ni kweli wanashindwa hata waanzie wapi. Wewe unajiuliza ya kwangu itakuja lini? Badilika. Kuna tabia ambazo zinasababisha upoteze baraka. Wangapi mmenielewa vizuri? Unaweza ukamwabudu Mungu kwa makofi yako. Inua mkono wako wa kuume juu. Omba kutoka moyoni. Sema, E Yesu, E Roho Mtakatifu, naomba unichunguze.
E Yesu, E Roho Mtakatifu, naomba unichunguze.
Chochote kilichoko ndani yangu, ninachokifanya, ninachokisema, ninachokiwaza, ambacho kinasababisha nikose baraka zangu, naomba unifunulie, naomba unisaidie, nikishinde.
Chochote kilichopo ndani yangu, ninachokifanya, ninachokisema, ninachokiwaza, ambacho kinasababisha nikose baraka zangu, naomba unifunulie, naomba unisaidie, Nikishinde.
Chochote kilicho sahihi ambacho sikifanyi, kinachosababisha nikose baraka, E Yesu, E Roho Mtakatifu, nakuomba unifunulie, nichunguze e Bwana, unibadilishe moyo wangu, ubadilishe mtazamo wangu, katika jina la Yesu.
Chochote kilicho sahihi ambacho sikifanyi, kinachosababisha nikose baraka, E Yesu, E Roho Mtakatifu, nakuomba unifunulie, nichunguze e Bwana, unibadilishe moyo wangu, ubadilishe mtazamo wangu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya nguvu. Piga makofi mengi, sema haleluya.